Ya kwamba our land will be healed in the name of Jesus. Yes. Praise the name of the living God. I say there are three things in every land. The land is not just a physical entity, it is a spiritual entity. And I also say that science taught us they are living things and they are non-living things. But the God who created everything says that everything has its own life. Praise the name of the living God. That is why Jesus could speak to a tree. That is why Jesus could speak to the storm. Because everything can hear. The difference is that it can hear from a different frequency from the frequency that you are hearing from. Every part of creation can hear from a spiritual frequency. If you tune the land to a spiritual frequency, it will hear. If you tune a tree to the spiritual frequency, that tree will hear. Praise the name of the living God. Even animals, if you tune them to the spiritual frequency, they'll hear. Praise the name of the living God. I remember tulikuwa na mkutano kama huu, tenti hii tulikuwa kule wote. Ya? Hiyo town inaitwa namna gani? Inaitwa Wote. Makueni. Ha? Hema ilikuwa na watu hivi. Hakujanyesha hata tone moja. Alafu nikihubiri kumbe kumbe zikajaa kwa tent. Unazijua zile nguya? Zile tunajua zinatokea kukiwa na mvua. Hakukuwa na mvua. Na zilikuwa zina misbehave, zinatapakaa kila mahali mpaka zinakuja kuingia kwa mdomo nikihubiri. Nikaona hizi sio vitu za kawaida. Bwana asifiwe sana. And we had to engage in warfare. A few minutes, zote zilikuwa zimeanguka na zimekufa. The following day kulinyesha, hakuna hata moja ilitokea. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu hakina masikio. And the devil can manipulate the creation. Umeshawahi kusikia kuna sehemu ambayo ukitaka kufanya harusi Jumamosi lazima uende uone mganga hata kama wewe ni wa kanisa. Otherwise ile mvua itanyesha siku hiyo, harusi yako haitafanyika. Yeah. If people in the occult can manipulate creation to their advantage, wanafanya mvua inyeshe ndio iharibu mkutano. We saw it in Busia. Tulikuwa na hii hema. Mvua ilinyesha within few minutes. Ulikuwa huko? Prince Obonyo, ulikuwa Busia. What happened? Kulinyesha kweli kweli. Na Kisumu wakati wa caravan. Ha? Tulipigwa na radi. Wacha kucheza na hii mambo. Praise the name of the living God. Kisumu radi ilipiga. Speaker zetu zikaanguka. Yeah? Bwana asifiwe sana. Wacha kucheza. There are people who know how to manipulate creation. That is why the Bible says the creation is groaning, asking, where are the sons of God? Why are we being manipulated by the kingdom of darkness? Huh? Why are we being manipulated by evil priesthood? Where are the sons of God who can be able to align creation to fulfill the purposes of God? May you arise as a minister of spiritual environment and align the creation to fulfill the purposes of God. Tonight, we tune the land to a spiritual frequency and we declare, O earth, O earth, hear the word of the Lord. You must be aligned to fulfill God's purpose in our generation, in the name of Jesus.